Mwezi huu wa Dhulhijja wako watu wanaojidai kama ni Waislamu wakajifahari kwa Uislamu huo, wameongeza jambo, wameongeza Idi ambayo hakuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mwezi huu wa Dhulhijja wako watu wanaojidai kama ni Waislamu, wakajifahari kwa Uislamu huo, wameongeza jambo, wameongeza Idi ambayo hakuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hatuna Idi isipokuwa Idi tatu, Eidul Fitr na Eidul Adha na Eidul Jumaa,
Na hatuna Idi isipokuwa Idi tatu: Eidul Fitr na Eidul Adha na Eidul Jumaa, Eidul Usbu', Eidul Usbu'. Idi ya wiki ni siku ya Aljumaa, alafu kuna Eidul Fitr na kuna Eidul Adha.
Idi ya wiki ni siku ya Aljumaa, alafu kuna Eidul Fitr na kuna Eidul Adha.
Ama Ahlu Sunnah wal Jamaa wanakisemea kitendo chochote au kauli yoyote ambayo haikusemwa na masahaba katika hii dini ya Allah, Ahlu Sunna wanaiita kauli hiyo au tendo hilo bid'a, li'annahu law kana khairan lasabaquna ilayhi, kwa sababu jambo hilo lingelikuwa ni kheri wangelitutangulia masahaba.
Ama Ahlu Sunnah wal Jamaa wanakisemea kitendo chochote au kauli yoyote ambayo haikusemwa na masahaba katika hii dini ya Allah, Ahlu Sunna wanaiita kauli hiyo au tendo hilo bid'a, li'annahu law kana khairan lasabaquna ilayhi, kwa sababu jambo hilo lingelikuwa ni kheri wangelitutangulia masahaba.
Wewe huna pupa ya dini ukamshinda sahaba abadan.
Wewe huna pupa ya dini ukamshinda sahaba abadan, hutokuwa na muku wa kutaka kufanya ibada au nguvu ya kufanya ibada au ari ya kufanya ibada ukawashinda as-sahabatul akarim.
Hutokuwa na muku wa kutaka kufanya ibada au nguvu ya kufanya ibada au ari ya kufanya ibada ukawashinda as-sahabatul akarim. Wewe ni muongo, kadhabun muftari.
Wewe ni muongo, kadhabun muftari.
Walhamdulillah, alhamdulillah, نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Walhamdulillah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، حقيقة amekuwa mtume wa Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni ruwaza njema kwa Waislamu, kiasi kwamba mtume huyu alayhi salatu wassalam ana nafasi ya juu katika mioyo ya Waislamu, ana manzila al-aliya wa darajata ar-rafi'a. Na kwa nini lisiwe hilo ilhali Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an amebainisha subhanahu wa ta'ala kwamba Waislamu hawana ruwaza njema isipokuwa mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika mmepata mfano mwema wa kuiga kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa yule ambaye anamuamini Allah na siku ya mwisho na akamtaja Allah kwa wingi.
Mtume huyu ambaye ni ruwaza njema, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba kumfuata kwake mtume huyu hupatikana ufaulu kwa Waislamu. Akasema subhanahu wa ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu, na kama mtamtii huyu mtaongoka. Akajalia subhanahu wa ta'ala kwamba kwenda naye kinyume mtume huyu alayhi salatu wassalam ndani yake kuna maangamivu na adhabu kali. Akasema subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, watahadhari wale ambao watakwenda kinyume na amri zake, wasije wakapatwa na fitna au wakapatwa na adhabu kali. Kwa hiyo kwenda kinyume na Rasuli alayhi salatu wassalam ndani yake kuna fitna, na fitna wanasema ulama ni ukafiri, au fitna kwa maana ya uzandiki, au fitna kwa maana ya shirki billah, au fitna kwa maana ya azaigh, kule kwenda kombo na dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wale ambao watamkhalifu Rasuli alayhi salatu wassalam watapatwa na fitna ambayo ni hii uliyoisikia, au watapata adhabu kali. Mtume huyu Allah tabaraka wa taala amejalia mtume huyu kwa Waislamu kuwa ni neema. Akasema subhanahu wa ta'ala, laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha Waislamu pale alipowatumia mtume anayetokamana na nafsi zao, ni mtu kama wao. Huyu mtume kwetu sisi ni neema. Ndio maana Waislamu wanampenda, ndio maana Waislamu wanamjali, ndio maana Waislamu wanamheshimu, ndio maana Waislamu wanamweka juu ya vichwa vyao. Hawataki aguswe alayhi salatu wassalam. Ako tayari mmoja wao utoke uhai wake, ibaki heshima ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya walikuwa nayo ndugu zetu masahaba al-akarim radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na hilo ni kwa sababu ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nabii huyu, nabii yani huyu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aula bilmu'minin, ana nafasi ya juu kuliko waumini na nafsi zao. Aula kwa waumini kuliko nafsi zao, hadhi yake iko juu. Kwa nini isiwe juu hadhi yake wakati yeye ndiye aliyeambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Kwa nini asiwe na hadhi hiyo ya juu wakati yeye ndiye ambaye ameambiwa na Allah subhanahu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin? Kwa nini asipate nafasi hiyo wakati yeye ndiye aliyeambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim? Ayuha nnasu ibadallah, Waislamu kwa mtume huyu alayhi salatu wassalam hutii katika yale aliyoamrisha, humsadikisha katika yale aliyotolea habari, hujiepusha kutokamana na yale aliyoyakemea na akayakataza, na kwamba hawamwabudu Allah Waislamu isipokuwa kwa ibada ambayo imetoka katika mafunzo ya mtume huyu alayhi salatu wassalam. Yaqulu rabbuna jalla fi ulah, ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawl Kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kuifasiri aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samii'un alim. Yaqulu al-Hafidh Abu al-Fida, anasema hadhihi adabun addaba Allahu biha ibadahu al-mu'minin fima yu'amiluna bihi ar-rasul sallallahu alayhi wa sallama min at-tawqir wal-ihtirami wat-tabjil wal-i'zam. Anasema al-Hafidh Ibn Kathir al-Shafi'i rahimahullah, hadhihi adab, hizi ni adabu, adaba Allahu biha ibada, anawaadabisha kwa adabu hizi Allah subhanahu wa ta'ala anawaadabisha waja wake waumini fima yuamiluna bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, katika yale ambayo wanatakikana waislamu wataamaliane na mtume sallallahu alayhi wasallama min at-tawqiri wal-ihtiram wat-tabjil wal-i'zam, katika masala mazima ya kumheshimu na kumtukuza alayhi salatu wassalam. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulize la yeyote mbele ya la Allah na la mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni adabu Allah anawafundisha Waislamu ya kwamba msitangulize la yeyote mbele ya la Allah, mbele ya la Rasul alayhi salatu wassalam. Akasema Al-Hafidh Ibn Kathir, la tusri'u fil ashya'i baina yadayhi, msiwe na pupa ya kuyafanya mambo mbele yake, kwa maana msiwe na pupa ya kuyafanya mambo kabla ya Rasul alayhi salatu wassalam. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi bal kunu tab'an lahu fi jami'i al-umur, bali nyinyi Waislamu kuweni ni wafuasi wake katika mambo yote, muigeni yeye, mumfuate yeye, msianze jambo la kiibada ambalo halikufunzwa na Rasul alayhi salatu wassalam. Haya amesema Al-Hafidh Abu al-Fida Ismail bin Umar bin Muhammad bin Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi. Kisha kanukuu maneno kutoka kwa Ali bin Talha, kutoka kwa Ali ibn Abi Talha, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu kwamba la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, maana yake la taqulu khilafa alkitabi was sunnah, msiseme kinyume na Qur'ani na hadith. Haya maneno ya Abdullah ibn Abbas, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, maana yake la taqulu khilafa alkitabi was sunnah, msiseme kinyume na kitab, msiseme kinyume na hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndizo adabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawaadabisha kwazo ibadahu almu'minin fima yuamiluna bihi ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha an-nas ibadallah, ni jambo ambalo lafahamika kwa kila Muislam ya kwamba bado tupo katika mwezi wa Dhulhijja. Mwezi huu wa Dhulhijja wako watu wanaojidai kwamba ni Waislamu wakajifahari kwa Uislamu huo, wameongeza jambo, wameongeza Idi ambayo hakuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hatuna Idi isipokuwa Idi tatu: Eidul Fitr na Eidul Adha na Eidul Jumaa, Eidul Usbu'. Idi ya wiki ni siku ya Aljumaa, alafu kuna Eidul Fitr na kuna Eidul Adha. Hawa watu wakaongeza Eid nyingine ambayo hakuja nayo Rasuli alayhi salatu wassalam, wakamtangulia bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wakakosa adabu zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaadabisha kwa adabu hizo ibadahu almu'minin, kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Kathir, Rahmatullahi ta'ala alayhi, wakamkhalifu Rasuli alayhi salatu wassalam, ambaye subhanahu wa ta'ala ametahadharisha juu ya kwenda naye kombo huyo Mtume alayhi salatu wassalam, akasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Ayuha nnasu ibadallah, watu hawa ni Shia, Shia Ithna Ashariya, Shia Jaafariya, Shia Imamia, wafuasi wa Abdullah bin Saba al-Yahudi, ambao hujidai kwamba ni Waislamu, wameongeza Eid wakaita Eidu Ghadiri, Eidu Ghadiri al-Khum, Eid ya Ghadiri ambayo wameweka tarehe 18 katika mwezi huu wa Dhulhijja, na wakasema kwamba Eid hiyo ni Eidul Akbar, ndiyo Eid kubwa kuliko Eidul Adha kwa Waislamu, kuliko Eidul Fitr kwa Waislamu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, Idi hii haipo, hakuja nayo Rasuli alayhi salatu wassalam, wala haikufanywa na yeyote katika masahaba, wala haikufanywa na yeyote katika matabi'in, wala haikuwepo katika alqurunu almufaddala, zile karne tatu bora ambazo amezisifia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Akasema bora ya karne ni karne yangu, kisha karne itakayofuata ya pili, kisha karne itakayofuata ya tatu. Karne hizi tatu bora hazikujua kwamba kuna Eidul Ghadiri inayofanywa leo hii na Mashia, wakawa yufaddilunahu ala yaumai Eid al-Adha wal-Fitr au ala Eidai al-Fitr wal-Adha, wakawa wanaifadhilisha siku hii ya Eid kwa wao zaidi ya Waislamu wanavyoifadhilisha Eid al-Adha na Eid al-Fitr, bali kama tulivyosema wanaita Eid al-Akbar, ni Eid kubwa, lakini haikutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam. Ndio maana ulama wa Kiislamu wakawatahadharisha Waislamu na wakawabainishia haki kutokamana na batil, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Akasema al-Imam al-Sheikh al-Allama Abdullah bin Abdul Aziz bin Ahmad at-Tuwaijiri rahimahullahu ta'ala, anasema la shakka fi anna ja'ala ath-thamin ashar min shahri dhil hijja 'idan wa mawsiman min al-mawasim allati yahtafilu an-nasu biha. Hakuna shaka ya kwamba kujalia mwezi 18, kujalia mwezi 18, yani tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja, kuijalia siku hii Eida, kwamba siku hii ni siku ya Eid, wa mausiman min almawasim allati, na ni msimu katika misimu ambayo yahtafilu an-nasu biha, watu hushereheka kwa misimu hiyo, wayafrahuna biqudumiha, na wakawa wanafurahi juu ya kuja kwa siku kama hiyo, wayakhusunaha bishai'in min alqurabi, na wakawa siku hiyo wanaifanyia mahsus kwa aina mbalimbali za mambo ya kujikurubisha kwa Allah, wakatekeleza baadhi ya mambo katika siku hiyo, kal'itaq, kama vile kuwaacha watumwa huru, wadhabhi, au wakawa wanachinja wanyama au wanachinja aina ya ndege, jamii ya ndege, kuku, au mtu akachinja bata au akachinja kadha, lengo ni kufurahi juu ya siku hiyo, wanahwi dhalik, na mfano wa mambo kama hayo. Kukawa kuna tafrija, watu wanakunywa, wanakula, wanavaa vilivyokuwa vizuri. Bid'atun batila. Asema hakuna shaka, hakuna shaka kwamba jambo hilo ni uzushi mbaya kabisa usiofaa. Wa asasuha allati utumidat alayhi amrun batil la shakka fi butlanihi, na msingi wa misimu kama hiyo ambayo wanaiweka imezalikana na jambo la batili Ambalo hakuna shaka juu ya ubatilifu wake. Wa huwa za'muhum, ni kule kudai kwao, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama fi al-yawmi 18, katika siku hii ya 18, tarehe ya 18 min shahri Dhulhijja, katika mwezi huu tuliokuwa nao wa Dhulhijja, kwamba eti mtume sallallahu alayhi wasallama tarehe 18 mwezi huu wa Dhulhijja sanata 10 lilhijra, mwaka wa 10 hijria, wa huwa qafilun alayhi salatu wassalam min hajjati alwadaa, alipokuwa mtume sallallahu alayhi wasallama tarehe hiyo na mwezi huo anarudi kutoka katika ibada ya hija, awsa bil khilafati li Ali ibn Abi Talib, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia ukhalifa apewe Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu bimakanin yusamma Ghadir Khum, ile sehemu inayoitwa Ghadir Khum, sehemu ile. Kwa ibada hii imejengwa katika msingi batili, ni madai ya uongo dhidi ya bwana mtume alayhi salatu wassalam, ya kwamba tarehe hiyo, tarehe mwaka wa 10, katika siku hiyo ya 18 mahala pa Ghadir Khum alimtawaza Ali bin Abi Talib kwamba yeye ndiye awe khalifa wa Waislamu baada ya kufa kwake. Kwa wanasherehekea sherehe hii ya siku hii ya tarehe 18 ya mwezi huu tuliokuwa nao, na haya mtayaona huko Kigogo na kwingineko. Wameshatoa matangazo yao kusherehekea sikukuu ya Ghadiri. Hatuna sikukuu zaidi ya Eidul Fitr, hatuna sikukuu zaidi ya Eidul Adha, hatuna sikukuu zaidi ya sikukuu ya wiki Yaumul Jumaa. Haya ndio wanayofahamu Waislamu. Hakuna sikukuu hii ya Eid al-Ghadiri wala Eid ya kadha wala Eid ya kadha katika dini ya Waislamu. Ayuha nasu ibadallah. Na ndio maana pia akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, falam yakun fi salafi, hawakupatikana katika wema waliotangulia, la min ahli albayt wala min ghairihim, hakupatikana yeyote katika wale wema waliotangulia, si katika wale ambao wametokamana na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahlul bait, wala wasiokuwa wao. Man ittakhadha dhalika alyawma ida, ambaye aliifanya siku hiyo ya tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja akaifanya kwamba siku hii ni siku ya Eid, hakupatikana katika wema waliotangulia, si katika ahlul bait wala wasiokuwa ahlul bait, hatta yuhditha fihi a'mala, mpaka akazua kufanya mambo katika siku hiyo ya sherehe. Kisha akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwamba hakika Eid ni sharia, inma al-a'yad au al-a'yad shari'atun min ash-shara'i', Eid ni sharia katika sharia, Eid ni sharia katika sharia. Eid al-Adha ni sharia katika sharia, imewekwa na sharia. Eid al-Fitr ni sharia, imewekwa na sharia. Fayajibu fiha al-ittiba' la al-ibtida'. Kama Eid ni sharia, imewekwa na sharia, haifai kuzusha Eid, bali ni wajibu kwa Waislamu kufuata, sio kuzusha. Kufuata zile Eid zilizowekwa na sharia, si kuleta Eid zao. Haya anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na hili liko wazi. Rahma za Allah zimfikie Umar Ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, alipojiliwa na yule Myahudi akamwambia Amir al-Mu'minin, ayatun fi kitabikum taqra'unaha, nyinyi mna aya mnaisoma kwenye kitabu chenu, lau aya hiyo tungeliteremshiwa sisi tungeliifanyia Idi ile siku iliyoteremka aya hiyo. Umar akamwambia naifahamu hiyo aya. Baada ya kumsomea al-yawma akmaltu lakum dinakum, akamwambia aya hiyo naifahamu, nafahamu imeshuka lini, nafahamu imeshuka wakati gani. Yani anafahamu Umar Anafahamu Umar radhiyallahu ta'ala anhu kwamba imeshuka tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja, siku ya Arafa, baada salatu al-asri. Lakini na kufahamu kwake fahamu hii ambayo imemshinda Yahudi, hakufanya siku ile kwamba ni Eid. Kwa nini? Eid ni sharia. Eid ni sharia, sio maono yako, sio fikra yako, sio mawazo yako na vile unavyojihisi. La, Eid ni sharia, fayajibu fiha al-ittiba' la al-ibtida'. Na kama ni masala ya matukio, wanasema ulama, walinabii sallallahu alayhi wasallama khutabun wa uhudun wa waqa'i'un fi ayamin mutaaddida. Kama ni matukio, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana khutba zake zimehifadhiwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana mikataba mikubwa aliyoifanya. Alikuwa na waqa'i, alikuwa na matukio makubwa fi ayamin mutaaddida, siku tofauti tofauti nyingi. Mithlu yaumi Badrin, mfano siku ya vita vya Badri, alikuwa ana uwezo aifanye siku ile kwamba ni Eid. Yaum al-Furqan, ambayo Allah ameita siku ile ya vita vya Badri ni Yaum al-Furqan, ni siku ambayo Waislamu walipata nguvu, ni siku ambayo kwamba ilikuwa ni sababu ya makafiri kuwaogopa na kuwahanya Waislamu. Ni siku ambayo Rasuli alayhi salatu wassalam alifurahi ahadi ya Allah kwa kuwaua makafiri 70 na wakawachukua mateka makafiri 70, na udhaifu wao waliokuwa nao wa kimaandalizi. Lakini Allah alipoona imani yao na ukweli wake akawapa nusra subhanahu wa ta'ala. Hawakuwa na farasi zaidi ya farasi wawili, farasi wawili. Jeshi la Waislamu lina farasi wawili, jeshi la makafiri lina farasi 200. Kipindi ambacho Waislamu kwenye vita hivi wanagawana tende, yani huyu anachukua ubale wa tende, ubale anampa ndugu yake. Makafiri wanachinja mangamia kwa mangamia, wanakula. Alafu Allah akawapa Isa, akawapa nguvu. Laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, anasema subhanahu wa ta'ala, Allah alikupeni nusra nyinyi Waislamu, Allah alikupeni nusra katika vita vya Badri, ilhali nyinyi ni madhalili, hamna zana, farasi wenu ni wawili, farasi wa mtume na mmoja katika masahaba, wengine wengi walikuwa wakitembea kwa miguu. Hili ni tukio adhim katika historia ya Waislamu. Kwa hiyo kama masala ya matukio, kila tukio lipewe Eid, kila tukio lipewe Eid, basi ipewe Eid siku ya vita vya Badri al-Kubra, kadhalika vita vya Hunain, kadhalika vita vya Khandaq, kadhalika vita vya Fathu Makka. Makka inakombolewa, unakuwa ni mji wa Kiislamu rasmi. Mtume anaingia ana mabavu katika mji wa Makka, Makka ile ile ambayo alifukuzwa na makafiri wa Kikuraish. Amerudi na jeshi lake alayhi salatu wassalam, anatamba katika mji wa Makka na anatoa maagizo, anayetaka amani ajifungie mlango wa nyumbani kwake, anayetaka amani atupe chini silaha yake, anayetaka amani aingie kwenye nyumba ya Allah, anayetaka amani aingie katika nyumba ya Abu Sufyan. Kinyume na hapo, wewe upo mahala hatarishi. Akasema wauliwe fulani na fulani na fulani, hata kama mtawakuta wananing'inia kwenye mapazia ya Al-Kaaba, kateni shingo zao. Hii Makka ndiyo ile ambayo alipotaka kufanya umra alizuiliwa na makafiri wa Makka, akanyoa mahala ambapo sipo kunyoa, hakuingia Makka, walimzuilia makafiri wa Makka. Leo ameingia hii Makka, makafiri wanahaha, wengine wanakimbia. Katika waliokimbia Ikrima mtoto wa Abu Jahal, Ikrima ambaye baadaye alikuja akaslimu radhiyallahu anhu. Tukio kubwa hili la Makka.
Fathu Makka, na halikufanywa kama ni Eid. Kadhalika kutoka kwake Makka kuelekea Madina, tukio lile adhim katika historia ya Waislamu, halikufanywa kama ni Eid. Kadhalika kuingia kwake Madina, tukio adhim katika historia ya Waislamu, halikufanywa kwamba ni Eid. Sasa vipi iwe tukio la Ghadiri liwe ni Eid? Lina uzito gani tukio la Ghadiri mbele ya matukio haya makubwa kama vile Ghazwatu Badri al-Kubra? Hii ni hoja anaitoa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kisha akasema wa innama yaf'alu mithla hadha an-nasara alladhina, hufanya mfano wa hili manasara, alladhina yattakhidhuna amthala ayami hawadithi Isa ida au a'yada. Wale makafiri manasara ndio wenye kuyafanya haya, wakitazama zile siku za matukio ya Isa wakayafanya kwamba ni Eid, au haya hufanywa na Mayahudi. Wa innama al-Eid sharia, hakika si vinginevyo Eid ni sharia. Fama shara'ahu Allahu taba, lolote ambalo ataliweka Allah katika sharia Muislamu anatakikana alifuate. Wa illa la yuhdithu fi dini ma laysa minhu, wa illa asizue katika dini ya Uislamu ambalo halipo katika dini ya Uislamu. Hakuna Eidul Ghadiri katika Uislamu, hakuna Eidul Ghadiri, kwa kuwa Eid ni sharia, ni lazima Waislamu wafuate sharia zilizokuja kutoka kwa Allah, sio wazushe yao. Umirna bil ittiba' la umirna ma umirna bil ibtida', tumeamrishwa tufuate, hatukuamrishwa tuzushe. Wakasema masahaba, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni sharia wala msizushe yenu, kwani mmeshatoshelezwa na sharia. Huna fursa ya kuzua lako katika dini. Mazuri yaliyoje aliyosema Al-Hafidh Ibn Kathir, anasema rahimahullah, wa amma ahlus sunnah wal jamaa fayaquluna fi kulli qawlin aw fi'lin lam yathbut 'an as-sahaba huwa bid'a. Amma ahlus sunnah wal jamaa wanakisemea kitendo chochote au kauli yoyote ambayo haikusemwa na masahaba katika hii dini ya Allah, ahlus sunna wanaiita kauli hiyo au tendo hilo ni bid'a. Li'annahu law kana khairan lasabaquna ilayhi, kwa sababu jambo hilo lingelikuwa ni kheri wangelitutangulia masahaba. Wewe huna pupa ya dini ukamshinda sahaba abadan. Hutokuwa na muku wa kutaka kufanya ibada au nguvu ya kufanya ibada au ari ya kufanya ibada ukawashinda as-sahabatul akarim. Wewe ni muongo, kadhabun muftari. Walhamdulillah.